Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tupo kwa mara nyingine tena, tupo hapa na shehe hapa, atajitambulisha majina yake. Hapa ni mchinjaji hapa, anasema ni mchunaji, utapata kujua sifa zake na kazi hii na changamoto gani ambazo anaweza kuzipitia katika kazi hii. Naam, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam brother.
Majina?
Majina naitwa John Matayo.
Na John Matayo. Naam, wewe hapa upo katika sekta gani katika hawa wahusika hapa?
Nipo katika sekta ya uchunaji.
Ya uchunaji.
Yeah.
Na unaweza kuchuna mbuzi, ng'ombe au wote unachuna?
Nachuna mbuzi, ng'ombe wote nachuna.
Na kama ng'ombe vile kumchuna ule mzima unaweza kutumia kama almost dakika ngapi hivi ukawa umemaliza ng'ombe kumchuna?
Ng'ombe natumia dakika 5 tayari nitakuwa nishamaliza.
Dakika 5 utakuwa ng'ombe mzima ushamchuna fresh yani.
Eh.
Sawa sawa. Naam, na changamoto gani ambayo unaweza kuzipitia katika kazi hizi ambazo za uchinjaji na nini, changamoto kubwa ambayo unaona inakutesa ni ipi?
Changamoto ya kwanza malipo. Malipo tunafanya kazi kubwa, malipo kidogo.
Malipo kidogo. Okay. Naam, nadhani umesikia hiyo, wanafanya kazi kubwa, malipo kidogo. Na nyingine?
Changamoto ya pili, tunafanya kazi kama hivi jua kali, vimvuli kidogo. Kwa hiyo tunafanya kazi kwenye jua kali. Kwa hiyo unakuta yani watu tunafanya kazi jua kali, kwa hiyo kazi inakuwa inaenda slow slow kulingana na jua, ila kama kimvuli kazi itakuwa inaenda haraka haraka na tutafanya kazi kwa muda fasaha. Kama hivi tumekuja toka asubuhi mpaka muda huu hatujaanza kufanya kazi, kwa hiyo mashehe wenyewe sijui bado wako msikitini, hatuelewi, lakini kazi inachelewa kuanza sana.
Kazi inachelewa kwanza. Na katika hiyo kazi inachelewa kuanza ni changamoto kubwa, mnakaa juani na ucheleweshaji wa pesa au unasema kulipa nalipa kidogo, inakuwa ni kivipi hapo? Nataka kujua ni kivipi wanapokuwa wanalipa kidogo inakuwaje? Yani hapo wanalipa kidogo, yani ni makubaliano kabla moja huko hamjakubaliana kwamba mtalipwa kiasi kadhaa, au hujaweka bajeti yako ambayo unahitaji nilipe kiasi hichi ndio kufanya kazi, au unakuwa unafanya kazi afu unakadiria kiasi chochote cha kupewa?
Yani kila ng'ombe tuna bageni, yani kawaida sehemu yoyote ng'ombe moja waga ni 20,000, lakini nashangaa area hii wanalipa ng'ombe moja shilingi 10,000. Kwa hiyo ni tofauti na maeneo mengine. Maeneo mengine ni ng'ombe 20,000 mpaka 25,000, hapa ni shilingi 10,000 tu, mbuzi shilingi 5,000. Sehemu zingine mbuzi inaenda mpaka 10,000, lakini hapa shilingi 5,000 mbuzi, ng'ombe shilingi 10,000, lakini maeneo mengine ndo kama hivyo 20, 25.
Sawa sawa. Okay, hapo tumekupata. Na upo katika kazi hii ya uchinjaji hivi na uchunaji kama kwa muda gani mpaka sasa hivi upo?
Sasa hivi nina mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu. Sawa sawa, okay.
Sababu sio ni hapa, mimi nafanyia machinjio ya Ukonga Mazini pale. Kwa hiyo ndo yani pale ndo lijeni yangu ndo nimotokea. Kwa hiyo hapa tumekuja kufanya kama day work.
Yeah. Okay. Sawa, tumepata kujua mambo mengi na changamoto zao na wachinjaji tumepata kuwaona, wachunaji alikadhalika tumepata kujua mambo mengi sana, ndugu yangu mtazamaji wa AL-AMUDY TV. Mimi sina la ziada, tupo hapa hapa Markaz, tunarudia tena, tupo Markaz. Shehe wangu, shukrani sana kwa mchango wako, tumefurahi na tutapata kukuona jinsi unavyochuna. Watazamaji wanataka kukuona jinsi unavyochuna na wataona inshallah biidhnillah, mtaweza kuona mwanzo mpaka mwisho shehe wetu hapa jinsi anavyopambana katika harakati za kazi zake za kujitafutia riziki za kila siku. Allah atakufungulia inshallah biidhnillah. Sina la ziada bali ya kusema shukrani wala likaa, na kama hujajifollow basi subscribe, jaribu kufanya hivyo na channel yako pendwa ni AL-AMUDY TV, mwongozo wa dini, imani na Uislamu. Sina la ziada bali ya kusema shukrani wala likaa.